Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hauko care na mimi. Umeshaelewa? Saa ngapi wewe utajua mambo yangu mimi?
Hiyo tabia uliokuwa nayo sasa hivi mimi nimeisikia. Yaani ni tabia chafu chafu chafu. Hivi kwa nini unafikia hivi?
Ulikuwa unakula, unalala, pesa zangu unaiba, unapeleka kwenye vigodoro, si kwenye vile gani vile vitu vyako vya ajabu ajabu kule.
Lakini
Ah ah.
Vipi?
Salama.
Hivi mume wangu hujapata fununu zozote kuhusiana na Brenda?
Tumeanza kuzungumza mambo ambayo naona kama hatuhusiani nayo sana.
Kwa nini?
Sasa Brenda anahusika nini na maisha yangu mimi na wewe?
Lucas, sidhani kama mtu umetengana naye ni vibaya kumjulia hali hata kama hujaonana naye.
Haya, mfano nimeshamjulia hali. Kaniambia mimi mzima au sijapata taarifa zake. Inakusaidia nini wewe?
Lucas, hainisaidii kitu. Lakini pia kwa upande mwingine mimi itakuwa inanisaidia kwa sababu
Kuna tatizo lolote ambalo limetokea mpaka unataka kujua habari za Brenda?
Lucas, hapana, kumuuliza mtu kuna ubaya?
Nimekuuliza kwa sababu tulizungumza, nakumbuka tukiwa mimi na wewe na Keri hapa kuhusu mambo ya Brenda, na nilikuambia kwamba mimi sihusiki na hayo mambo, na tukawa tumelimaliza vizuri. Sasa naona tena leo limeanza tena kujirudia. Brenda hali yake anahusika nini? Kama mtu ambaye hawezi kunitafuta mimi, mimi ninamtafuta kwa sababu ya nini?
Mume wangu, basi nahisi pia kama kuna siku mimi na wewe tumetengana, huwezi pia kunitafuta kwa jambo lolote hata kama la heri, si ndio?
Sandra, wewe lazima nikutafute.
Kwa nini?
Dada samahani bwana.
Kumbe sijapotea.
Hapana, upo sahihi. Karibu kae.
Asante.
Unajua katika siku ambazo mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa mpaka nikashangaa, miaka yote nilikuwa wapi? Ni darasa la leo. Yaani ulikuwa unafundisha vitu ambavyo vimenikonga, vimenitia shauku, nikasema ala. Yaani mpaka mwanamke ameweza kufanya vitu vile. Mwanamke huyu ana njia hizi, kwani sio mimi? Nikasema hapana. Akitoka tu na mdaka juu kwa juu walau tu aniibie japo kiduchu. Kwa kweli nimefarijika sana. Somo hili ni somo kubwa sana kwenye maisha yangu ambayo sikutegemea kama naweza nikalipata. Yaani si nashindwa nieleze vipi.
Aisee, nashukuru sana, nashukuru sana kwa maana unajua unapofanya kitu alafu ukapata zile feedback kwamba watu wamepokea vizuri na unaweza kuwakwamua wengine, mimi kama mimi kwangu naiona kama faida, najisikia raha sana, naona ni mafanikio pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana. Umeniambia unaitwa nani?
Obama Japai.
Okay.
Yeah.
Obama, kwani wewe unajishughulisha na nini?
Mpaka nikisema mpaka naona aibu. Vitu vidogo vidogo tu, vidogo vidogo ndio kwanza tunaanza mamangu.
Wewe somo unasema limekuingia ila bado unasema tena kidogo kidogo ndio tunaanza.
No. Yaani kwa somo
Lazima ujione kwanza wewe, ujione katika kile kitu kikubwa au unataka nirudi darasani tena?
unajua tunakosea kitu kimoja. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nilijifunza kwamba wakati unakoka kuni ili upike chakula kitamu chenye chembe za huba, watu wale na kushiba, kuna watu wengine wanaokoka moto wanaokoka wewe. Sasa kwa mimi kwangu ni faraja kubwa, nikasema hapana, nitaanzia hapa hapa nilipokuwa.
Unatakiwa ujue kwamba wewe ni tofauti na hao unaowazungumzia kwa sababu wewe ni mke. Wale walikuwa, kuna lugha inatumika nasema wapenzi, mahawara, sijui nani nani, ndio walikuwa wale. Lakini unapozungumza Sandra na Dr. Lucas ni mtu na mke wake.
Baby, unataka kuniambia Brenda hajawahi kufanya jambo lolote lile zuri Katika maisha yako?
Hata akifanya lakini hawezi kuwa mke. Anabaki kuwa hawara.
Haijalishi mpenzi wangu, lakini alishawahi kukutendea kitu kizuri.
Inawezekana lengo lako ni kulenga kwamba kwa nini siwezi kumtafuta.
Yeah.
Alafu nikimtafuta, yani maana yangu unataka kuwa na mke mwenza?
Hapana.
Sasa wa nini?
Lucas, lengo langu ni moja. Yaani serious, huyu msichana tunaishi naye humu ndani ni ananiumiza kichwa changu. Na nina uhakika akipatikana dada yake itakuwa njia rahisi sana mimi na yeye. Ndoa yetu ikawa nzuri zaidi. Kwa sababu yeye baby ndo yani sina amani na mapenzi yangu humu ndani. Ana mdomo.
Kwa zunguka yako yote kumbe ulikuwa unataka kuja kwenye pointi ya kwamba Kerry anakufanya wewe unakosa amani.
Yeah.
Lakini unakumbuka kwamba mimi ndo niliyetaka Kerry aondoke hapa ndani. Unakumbuka hicho kitu? Na bado wewe ukang'ang'ania awepo. Uling'ang'ania awepo na nikakwambia huyu mtu ni nyoka, ni sumu, mruhusu aondoke. Oh, mwache akae kwanza, dada yake akitokea, akipatikana ndio ataondoka. Sasa leo unanipa kazi ya kumtafuta dada yake, mimi inanihusu nini?
Yaani Lucas, mimi mwenyewe najuta. Yaani najuta tena najuta hasa. Jinsi nilivyokuwa namuona vile muonekano wake ni tofauti na mambo anayotufanyia humu ndani. Yaani naona mapicha picha tu.
Sasa ndio ujue kwamba binadamu unayemuona kwa nje hafanani na alivyo ndani.
Nitafika. Kwa sababu natamani mafanikio uliyofikia wewe walau hata nisipoyafikia japo nusu. Ingawa Waswahili wanakuambia kwamba aliye juu mngoje chini. Hiyo ni roho mbaya. Ungekuwa na roho mbaya hiyo basi usingekuja kutupa fursa hizi. Ina maana aliye juu tumfate juu. Kama una mafanikio, hata mimi ambaye sina mafanikio bini niafikia mafanikio yako, nikufate juu. Sio nisubiri tu ushuke chini ufilisike ndio, hapana. Kwa hiyo mimi naamini kupitia somo la leo hili Mungu tu anisaidie.
Basi ukiwa na moyo huo na imani utakuwa mtu mmoja. Yaani nakuona mbali sana. Sijui kama umeshajiona huko.
Toka lini ngariba kuogopa mkojo? Haiwezekani.
Kuna maneno umekataa kuniambia shughuli yako, ila nadhani labda ni mwalimu wa Kiswahili.
Hamna. Hapana.
Obama.
Kwa hiyo
Usijali, unajua hata kusema tu kwamba nimuone mwalimu, nimuone huyu mwanamke ni hatua.
Kwa kweli.
Mbona unacheka sana?
Umenifurahisha kusoma, niambia sitaki kukata tamaa wala sitaki kuogopa. Na kwenye maisha yote, kwenye utafutaji hutaki kuogopa. Kwa sababu Mungu alivyotuumba alitupa karama ya kutafuta. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu, nakushukuru sana kwa uwepo wako, nimefarijika mno.
Okay.
Kwa hiyo naamini ni chachu ya mafanikio. Labda si nikuagizie juisi kidogo.
Hapana, usijali, kwa maana unajua nimeiba tu dakika chache kwenye muda wangu. Sasa hivi tunaondoka, kuna sehemu kazi zinanisubiri.
Mara nyingi siku hizi mkisikia tu mtu birthday yake kesho kutwa sijui nini, mna time time mnabeba na ndoo. Sasa siku mimi mkiniogesha na mimi na time umelala. Na kumwagia kitanda kizima ngoma zinakuwa draw.
Kwa kitandani imo.
Sasa si nitakutime. Yaani wewe na mimi nitakutime tunatenda na kumwagia maji ya baridi ya kwenye friji yale.
Sasa mauaji.
Basi siku hizi kumwagia na maji. Wewe ndio mpika nini?
Makande.
Kula mwenyewe.
Sasa kwa nataka kula.
Wewe wakula makande?
Nimepika niko na mnayo hii.
Jamani.
Yaani lakini kuna nyama kwenye friji, kuna kila kitu nataka kula nini?
Supu tu.
Supu hiyo ya utumbo. Basi tena kupikia.
Kile baby, unajua kila nikikuangalia kuna kitu natamani sana unisaidie.
Yes. Ushaanza. Haya, niambie.
Amna. Unajua mimi nina karibuni miaka 8 sasa katika ndoa. Ni mtu mzima, umri unakwenda sasa hivi. Natamani sana kuwa na mtoto. Kwa sababu ukiangalia ndugu zangu wote ambao mimi ni mkubwa kwao, wote wana watoto. Mimi nakuelekea sasa hivi, na maana nitakuja kuwa na mtoto sasa, ataniita babu au ataniita nani?
Sasa babe, kwani mlienda hospitali kupima?
Unajua sasa hivi ni zaidi ya miaka 8.
Zaidi ya miaka 8 sijapata mtoto.
Sasa ewe, kwani mlienda kupima? Mlienda hospitali kupima?
Yaani kila kitu kiko sawa, hakuna tatizo lolote. Lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini yeye hashiki mimba.
Ndio.
Lakini kinachoniumiza pia zaidi kwamba ndugu zangu wote wana watoto. Mimi mpaka sasa hivi umri unakwenda sina mtoto. Unadhani nitakuja kupata mtoto katika umri gani? Siku mtoto atakuja kuniita mimi babu, kumbe baba yake.
Sasa mbona unajizeesha? Kwani wewe mzee?
Unajua ndio maana nimejaribu kukuambia hili uweze kunisaidia.
Kwa namna ambavyo brother amesikia, siwezi nikakulaumu au nikasema unakosea. Lakini inapotokea mkubwa kama wewe ambaye tayari umezidi umri, umezidi maisha, naona unaenda tofauti na paswa nikueleweshe. Mimi nafikiria kwenye hili brother unakosea sana.
Uza problema. Ulobi nini? Mkukila, naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ni kaka yako.
Najua.
Kila ninachokipanga najua. Sawa? Nipate mwanamke wa kwanza sawa. Mwanamke wa pili, wa tatu, hata wa sita. Nakuwa najua hata wa 10. Nimeshajua wanawake wote. Sawa? Kwa hakuna mwanamke wa kunichanganya mimi.
Brother, sikuzuii kwenye swala la wanawake. Nakuja kwenye jambo la maisha ambapo wewe na mimi tunaishi pamoja ikiwa kama mdogo wako. Kwa sababu sitaona raha au sitakuwa na fahari nzuri kuona wewe unapotea au wewe maisha yako haya leo hii yaingia matatizoni. Katika maisha ya kawaida binadamu huwa ana sura mbili. Ana sura ya ndani na sura ya nje. Sasa watu wengi tunaona sura za nje kwa sababu zenye muonekano. Sura ya ndani ana nini? Anaweza ukamkaribisha hapa. Baada ya kusema utaishi naye vizuri ndio maisha yakawa tatizo na wewe mwenyewe ni matatizo. Yule ni mwanamke brother.
Hawezi kunitia kwenye matatizo. Sawa? Mkukila mimi na makuta. Alafu makuta yangu sio kuisha kesho. Wewe una tatizo gani?
Brother, mimi sikuzuii.
Kikubwa ninachoweza kukuambia ni kitu kimoja. Sitaki mwanamke mwingine ndani ya nyumba hii. Hilo ndo nimesema mimi kwa sababu ni nyumba, sitaki tena mwanamke mwingine.
Unataka nisaidie sasa?
Wewe ni msichana mzuri ambaye kutoka moyoni mwangu nimekupenda. Naomba unizalie hata mtoto mmoja tu.
Ha? Kwa mimi ndo nikuzalie?
Ya Brenda.
Kwa hiyo umetoka huko umekuja kunisanifu, si ndo maana yake? Kwa hiyo mimi nimewekwa kwa ajili ya kuzalia watu wengine yani. Kuzalia tu watu yani. Si ndo maana yake?
Sijamaanisha hivyo Brenda.
Kwa hiyo tunadharauliana.
Hapana, umefika mbali. Naomba unielewe na unisikilize. Kama unanipenda kweli kwa dhati, kama ninavyokupenda mimi. Nimekaa nimefikiria, nimeona sioni sababu ya kuhangaika na kutafuta mwanamke mwingine ambaye mwanamke ninayempenda yupo. Eh? Pia tunajenga family. Mimi na wewe, kama wewe uko peke yako, ina maana unaweza kuishi na mimi kama mumeo. Pindi utakapopata mtoto, ina maana majukumu ya kila kitu ni mimi. Eh? Sasa
Hata kama lakini wewe usikaa ukanifikiria mimi hivyo. Sasa mimi
Brenda, sijamaanisha kibaya wala sijakufikiria vibaya. Nimejaribu kuomba ni msaada na ndio maana nimekuomba. Sawa? Ndio maana nimekuomba. Hata wewe unaweza ukasema kwamba nahitaji kuzaa na wewe. Lakini mimi nimeona, nimefikiria mbali. Eh? Nina muda mrefu sina mtoto. Kwa hiyo naweza kujaribu kwako.
kwa hiyo unajaribu yani. Kwa mimi ni sehemu ya test, si ndio?
Simaanishi kujaribu, mimi ni mzima na najiamini. Please nakuomba Brenda. Usinifikirie vibaya. Ninachozungumza kinatoka moyoni mwangu. Naomba unisaidie.
Carlos, mimi hata sikuelewi. Anyway, sikiza nikwambie kitu. Carlos, wewe niache nifikirie.
Naomba ufikirie. Naomba unipe jibu mapema. Please.
Sawa.
Nakupenda.
Unajua brother, unanipa wasiwasi na unanipa mashaka kwa namna ambavyo umemwamini Sheila. Yaani haijaitokea namna hii ghafla tu umemwamini kiasi kwamba hutaki kusikia lolote kutoka nje.
Wasiwasi wangu brother kwa Sheila ni mwanamke wa Dar es Salaam, mwanamke wa mjini. Anaweza kupenda kwa sababu ya makuta yako, alafu kesho na kesho kutwa ukasambaratika, biashara zikaharibika.
Nimezunguka duniani sehemu nyingi sana. Kutana na wanawake wengi sana. Hawezi kuniambia kitu mwanamke mmoja kama yule. Sawa? Wewe zingatia nilikwambia kwamba sitaki mwanamke mwingine ndani ya nyumba hii.
Yaani mimi huko kote nazingatia, na haya ninayokueleza ni sehemu ya ushauri wangu muhimu kwako. Na nachokihofia zaidi ni namna ambavyo unampa mamlaka, unampa first priority. Itafika kipindi atakuja kutudharau hadi sisi ambao tuko na wewe kama ndugu zako. Wasiwasi wangu mimi kwako brother, ungesubiri kwanza. Ikiwezekana hata usimpe mamlaka ya namna hiyo. Mbona wanawake wengine wapo wazuri tu ambao unaweza kuishi nao brother.
Matatizo.
Sina tatizo.
Kwa hiyo una maisha mazuri tu, si ndio? Zingatia maisha yako. Sawa? Kwa sababu unavaa vizuri, unakula vizuri, unaendesha maisha yako mzuri, sawa? Sheila mwachi. Sheila ni mwasi kitoko kwangu mimi. Sawa? Mimi nakwenda ndani.
Sawa brother. Lakini mimi naamini kweli mapenzi yana nguvu kuliko mnyanyua vyuma.
Oh, I say asante.
Ndio.
Nimefurahi kufika hapa leo.
Karibu sana.
Pazuri sana.
Amna, mdogo mdogo ndo kwanza tunaanza anza pa kawaida sana.
Hapana, hata hivyo umejitahidi. Si unajua tena kwa kijana kama wewe kumkuta tayari yuko smart hivi. Alafu nimekaa muda wote huu, kwani wifi yangu iko wapi? Ah ah. Mbona kama swali limekukosesha amani?
Hapana. Hapana, hapana. Hakuna wifi hapa. Angekuwepo labda pengine ungemuona, lakini niko mwenyewe tu hapa.
Ah. Basi ndo naendelea kukupa sifa zaidi. Umejitahidi usafi kama unafanya mwenyewe. Kweli umejitahidi sana. Mimi napenda kula sana eh.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo nilikuwa naulizia hivyo wifi ili kama yupo. Umeelewa eh?
Susubiri nikupikia chap chap kidogo afu ndo ule.
Asante bwana, siku nyingine nitakuja nitakula.
Sio vizuri.
Ukinipa chakula leo naweza nikaondoka sirudi.
Thubutu, sio kwa mapishi yangu wewe. Mapishi yangu utarudi tu.
Basi utanifanya nije kesho na kesho kutwa na siku nyingine.
Karibu unakaribishwa muda wowote ule.
Asante.
Yeah. Ila tu mimi ningependa nikushukuru zaidi kwa sababu kwenye maisha yangu sikuwahi kufikiria kwamba labda ningekutana na mwanamke kama wewe. Kwa sababu mimi naamini ni makusudi tu ya Mwenyezi Mungu. Naamini kupitia wewe kuna mambo mengi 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 sana kuhusu biashara nitajifunza kupitia wewe.
Hilo tu usijali, labda jingine. Si unajua tunategemeana eh? Mungu anatuweka kwa makusudi yake kama ulivyotangulia kusema.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna mambo utajifunza kwenye biashara na mimi nitajifunza yako pia.
Ni kweli kabisa. Lakini mimi nahisi mengi nitajifunza kutoka kwako.
Unapenda kujishusha bwana, hapana.
Hapana, hapana, unajua kwa nyinyi kwenye biashara mnasema nyinyi ni kama watu gani hawa? Manyangumi. Ni bado kwanza kidagando, kwanza anaanza kuchipukia kidogo kidogo hivi. Mtaji wenyewe mara leo unao, kesho hauna. Ila nyinyi Mungu amesha kuimarisha. Ina maana kupitia wewe unaweza kuwa daraja langu la mafanikio.
Hapana, mdogo mdogo tu hivyo.
Pengine siwezi jua.
Tuombe Mungu. Obama bwana, unanifurahisha nikikaa nawe hapa nitakuwa naaga mara mbili mbili.
Maisha mimi naomba nikutoe.
Ito. Asante.
Karibu sana. Kazi yako Sharon bwana. Wewe unajiendesha mwenyewe?
Mwenyewe jeshi moja hivi.
Shemela. Shemela Brayo.
Kafanyaje Brian?
Shemela.
Sema basi na wewe.
Afu anapendaga kuumiza wenzie moyo huyu.
Shemela Shemela Obama.
Siku yake hii. Obama huyo. Obama kafanyaje tena?
Kwanza kisimu pembeni kwanza hapa.
Obama shuga yangu Obama.
Kafanyaje mama?
Utafanyaje?
Usiniambie ameona jicho kwako. I say, yani nitazimia hapa eh?
Kaona jicho kwangu? Sasa ungeona jicho kwangu ungekuja kuambia, singekula kimya kimya huko.
Wewe naye kumbe unipendi, unapata kula kimya kimya.
Akupendi hiyo vipi? Wewe Obama si mmeachana sasa unashadadia nini?
Hii anakuambia mume anauma hasa ukikaa naye, nakwambia zaidi ya siku hizo mbili au wiki.
Hey, nipe.
Wewe wa wenzako
Imekupata.
Chukua kila kukicha tena hata uangalie na pete kidoleni hana pete unabeba kila siku. Kwa hiyo nyakunyaku siku wenzio tu.
We Sasha wewe, we Sasha. Madogo madogo ya kupiti makubwa ya kusakaa ameendelea.
Niambieni. Mimi mwenzenu mate ya kijani nayatema. Yaani maneno yangu kama mate. Kukaa moyoni haka
moyo wangu tena bado hauna amani.
Amani hiyo.
Sema basi tabu kibo.
Kwa hiyo mnanisikiliza, mnanilisten au mnaniconfuse?
Hivyo hivyo. Kwa Mungu Kiingereza.
Kupatwa
kwa Ingereza. Tunakuliseni.
Obama nimemkuta na msichana dada kapanda hewani.
Mbona unywe?
Bana. Kulambalamba ndio kula mama. Kuna neba kwake Mola. Kweli wewe sisi kama unavyokula hivi kama unakula. Mdogo mdogo unavolamba hivi kidogo. Kidogo kidogo.
Au unataka tuanze kurudi tena kwenye semina za ujasiriamali?
Ah basi.
Naomba mkunyweshe. Ha, jamani. Basi labda kwa vile nimeishi na wazungu sana, mimi hayo mambo naona kawaida tu.
Mwenzako naogopa basi yazoea hivyo.
Basi karibu uzungu ya Bongo.
Hey. Kapanda
Sasa
huko kuumiza na roho.
Kapanda kapandaje kama mimi au kapanda kapandaje?
Ngoja kwanza.
Kuumiza nani? Kwanza ile jana mke wenyewe umeliona? Namsifia bure tu hapa. Ila kapanda hewani kunywa makali. Hapa kajazie.
Usiniambie.
Ila nyuma.
Huyo mtu au kifaa, yani bora hata mimi kifaru.
Shoga yangu, weka kupa kifaru yeye sijui atakuwa amempa mnyama gani.
Wewe boko.
Boko.
Kiboko.
Boko.
Ile boko na
ngoja, ngoja wewe.
Maana nahisi anavyotembea kacha. Kacha maana nimefuatilia hadi kwake.
Mimi ndio ninachokupendaga hapo tu. Sasa lini tunaenda kumfanyia yake? Maana
wewe ufanyie nini yule si umeshaachana.
Umeshaachana Obama.
Mnajua nini nilipomfuatilia hadi kwake? Hata kama ameachana lazima tukampe vyake.
Umeona? Ndio maana tukupendea kiboko wangu. Yaani mimi
na yaani ni kuache na ndio maana nimepoteza mguu wangu upeku peku. Kwetu niliacha kupika nikaenda kumfuatilia yule dada hadi kwake ili tukaanzishe sogoro pale.
Afadhali.
Kwa nini akuchukulie?
Eti.
Kwa nini?
Huyu ndio atakuwa amesababisha mimi hadi naachika pale.
Hapo watu wengine wanatumia dawa kwa wanaume zao.
Sawa sawa, tumeshajua mpaka anapokaa. Tunaenda lini?
Nini? Mapema tu.
Fanya hivi kesho asubuhi.
Kesho.
Tusilaze damu.
Asubuhi bosi wangu anapoenda kazini. Natoroka bosi wangu anapoenda kazini ile asubuhi mimi nakuaga mwenyewe.
Wewe subiri.
Ile
Huyu amesema anaenda kwa nani, kwa yule nini nani yule mweupe yule si Mwarabu.
Unaenda bana. Gailisha bana.
Kwanza siendi. Alafu picha linaanza. Yaani tukimfuata ili atuogope na ajue kwamba sisi tupo kidogo classic. Yaani yule Unakumbuka shule nilikwambia shuleni mpaka nikwambia tuwezi kufanya biashara kwa sababu sijui kusoma.
tunaenda tumetupia
Yaani nani shule tuliacha mapema. Nimeshika ING. Sasa yule watu wanacheka hello. Atumcheki hivyo. Ili atuone sisi watu. Tunamtilia hello Winko.
Ngoja nijaribu.
Baba, mimi mpaka hapo ushaongea pointi zako zote nimezielewa. Wewe ni kwamba hivi sasa hivi shekeli una.
Ndio kweli.
Shekeli una sasa ndo tutamtafuta Sasha uko wapi?
Alex, vitu vitamu hivi.
Kweli, mtihani tunazingatia vitu vizuri sana.
Jamani, sijui nitaondoka navyo vyote.
Sasa cha kufanya ni nini? Tufuatilie mgawe mali.
Anko umesema?
Humu duniani kuna siri na siri si ya watu.